Mama zangu hapa nyumbani walikuja wakaniambia baadaye, the reason why hawakunipeleka kwa bunge ni kwa sababu hiyo wakati nilikuja na gari ambayo haikukuwa na miguu, gari ambayo ilikuwa inaitwa Jubilee. Na pili, wakaniambia ya kwamba miaka yangu ilikuwa bado haijafika kuwa kiongozi. Lakini leo, naibu wa rais, vile naongea hapa, hata ukiniangalia saa hii, kidevu yangu saa hii imeanza kuwa nyeupe jameni. Na unajua wakati mtu miaka inajiongeza, ndio vile pia akili inajiongeza jameni. Ndugu zangu hawa, naibu wa rais, usione hawa watu hapa wamefurahi. Hawa watu hawajafurahi, naibu wa rais. Hawa watu wanaumia. Kitega uchumi yao, mheshimiwa naibu wa rais, ambayo ilikuwa kiwanda ya Mumias, matapeli walikula hiyo kiwanda. Na naibu wa rais, mimi nashukuru kwa sababu umeshikana na ndugu yetu mkubwa Musalia na Wetangula. Na wewe uliniambia siasa ambayo tunaenda kufanya 2022, hautaki sisi Waluhya tuwe tena watu wa kupigia watu makofi, watu wa kila sisi tukiumia. Ukasema hautaki tukue supporters, unataka sisi tukue partners wako. Na kweli, naibu wa rais, yale ulisema umetimiza. Umeenda umekaa na ndugu yangu Musalia na Wetangula, umeenda umetupatia 30% of the government that you are going to form. Your Excellency, I want to take this opportunity on the behalf of the people of Mumias and tell you thank you so much, my brother. Ndugu zangu, sikizeni. Mimi huyu ndugu yangu aliniweka katika baraza la mawaziri. Kuna mambo mimi najua. Ukisikia nasema hapa, I know what I am saying. Tulikubaliana na ndugu yetu huyu. Kuna ndugu zetu hapa walitamani kwenda kwa shule, lakini kwa sababu basari zinagaiwa kule Mombasa, watoto wako hapa walitamani kuwa maaskari, naibu wa rais, nyota yao ilienda namna hiyo kwa sababu hawakuweza kwenda kwa shule. Na naibu wa rais, mimi nashukuru kwa sababu umesema hii serikali ambayo tunatengeneza, hawa vijana wenye wako hapa, kuna wale watu walitamani kuwa maaskari, kuna wale walitamani kuwa askari wa Kenya Prison, kuna wale walitamani kuwa wanajeshi. Leo wakienda recruitment wanaambiwa ati wewe ni mfupi. Naibu wa rais, wakati mama anakutana na baba, mama wewe unajuanga utazaa mtoto mfupi? Kwa nini hii discrimination? Lakini ukienda kwa polisi hapa, iko afande hapo mfupi, anakuuliza wewe nataka nini? Naibu wa rais,